Mungu anaishi kwenye shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Chuma chuma. Nondo nondo. Moto moto. Amen. Mungu anaishi kwenye shuhuda. Tumemfahamu Mungu kwa maelezo na taarifa tulizowahi kuzisikia kuhusu Mungu, lakini tulimthibitisha kupitia matendo yake, na katika yale matendo ndiyo yalituhakikishia ya kwamba huyu ni Mungu. Mungu mwenyewe ana rangi gani? Hujawahi kumuona. Ni mrefu, ni mfupi, hujawahi kumuona. Ni mnene, ni mwembamba, hujawahi kumuona. Lakini tuna uhakika kwamba Mungu yupo na anaishi. Tunakuwa na uhakika kwamba Mungu yupo katikati yetu. Sio tunaamini Mungu yupo katikati yetu kwa sababu tumemuona kwa macho. Tunasema yupo katikati yetu kwa sababu ya hali na namna ambazo tuliwahi kuziona kabla Mungu akifanya kazi, na tunapoona sasa tunasema hapa Mungu yupo. Kuna hali unayokuwa unajisikia nayo, ile hali inakuwa inakwambia hapa Mungu yupo. Amen. Mungu tunamuona kwenye kazi zake. Mungu tunautambua uwepo wake kwa kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uwepo wa Mungu, kuna wakati nafikiri kuna fundisho hapa baba pia alikuwa ameendelea nalo jana, kwamba pia Mungu sio tu kwamba eti kwa ule ubishi tu kwamba Mungu yupo, yupo ndio tunajua Mungu, hapana. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatuhakikishia, kuna vitu vinatupa uhakika kwamba hapa Mungu yupo. Hata wengine wangesema Mungu hayupo hapa, wewe unasema Mungu hapa yupo. Kwa nini yupo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuhakikishia uwepo wake. Kuna vitu ambavyo ukivitazama, ukivisikia, ukivihisi, unajua hapa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yeye hatutawaambia watu yupo kwa sababu watamuona kwa macho yao, lakini wataona kwa macho yao kazi ya Mungu. Watatazama kwa macho yao matendo ya Mungu na shuhuda za Mungu za mambo ambayo aliwahi kuyafanya. Katika hayo unamwambia mtu hapa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama ingekuwa ni maneno tu, yani maneno tu yanazungumzwa sana kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, katikati ya giza nene Mungu, hakuna ambaye angeelewa. Hakuna mtu ambaye angeelewa. Yaani kati yetu sisi sote tunasema Mungu yupo na tumeamini uwepo wake kwa sababu kuna kipande cha kazi yake ambacho tulikiona, na kwa hicho ndicho kinachotufanya hata leo tukawa na utayari wa kuwapo eneo hili la ibada.
Amen.
Tangu zamani Mungu alitambuliwa kwa kazi yake. Tangu zamani kwa shuhuda za matendo yake. Na ndio maana utaona alipofanya jambo, unasoma maandiko Yakobo alipokuwa ametoka kwa Labani anarudi nyumbani, alipokutana na malaika, alipopambana naye usiku wote ule, na anasema alipotaka kumshinda alimtegua mguu. Alafu baada ya pale, lakini mwisho wa siku alipata alichotaka katika kupambana naye. Lakini unaona baada ya lile tukio, ili wengine pia waje waamini kwamba ni kweli alikutana na Mungu, hakuondoka tu baada ya pale, aliweka jiwe pale ili lije liwe ukumbusho.
Aliweka iwe alama ya kwamba Mungu yupo, hata kama ni yeye itakuja kutokea amemsahau Mungu, akirudi eneo lile aseme hapa nilikutana na Mungu, Mungu yupo. Watoto wake na wengineo watakapokutana na lile jiwe wajue Mungu yupo. Amen.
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 Unasoma sisi tunasemaga yaani kwamba kuna vingine sisi ni kama tunafanya kwa kukariri. Sisi tunasemaga Ebeneza, Mungu ni Ebeneza, Mungu ni Ebeneza, si ndio? Maana yake nini? Hata sasa aweza. Sasa hawakusema Ebeneza afu waliishia, waliweka alama pale. Waliweka alama kwamba hata sasa ule ni ushuhuda, ni ushahidi wa kwamba hapa Mungu kuna jambo alifanya. Kwa Mungu alitambuliwa kwa ushuhuda, kwa kazi zake. Walipoziona kazi za Mungu pale wakasema Mungu yupo. Haleluya. Kwa hiyo uwepo wa Mungu na kuwajulisha watu Mungu kwamba yupo inategemea sana huyo Mungu kafanya nini kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye anaishi kwenye shuhuda. Na ndio maana mara nyingi sana hata ungekuta unafanya ibada ni ngumu, lakini ukisikia au ukakumbuka shuhuda, unakuta moyo wa ibada huo unarudi. Moyo wa kumpenda Mungu huo unarudi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya shuhuda ndimo Mungu alimo. Mungu anakaa humo. Kwenye kazi alizowahi kuzifanya anakuwemo humo. Kwa hiyo kama tukiwa watu wenye kukumbuka mara nyingi matendo ya Mungu, basi ni watu ambao hatutakuwa na wakati utakaokoma kumkumbuka Mungu na kuwa na uhakika na huyu Mungu, kwa sababu tulipata uhakika kwenye kazi zake. Na kwa kuwa tulipata uhakika kwenye kazi alizofanya kwenye maisha yetu, basi kumbe tukiwa na nyakati nyingi za kukumbuka shuhuda zetu, ni wakati ambao huyu Mungu atakuwa pamoja nasi kwa wakati mwingi, na watu wengi watamuona kupitia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najaribu kutazama huyu Mungu tunayemwabudu, walianza naye, walitoka naye wapi? Nikaja kuona kuna kitu kilikuwa kinaitwa sanduku la agano, si ndio? Sanduku la agano. Sanduku la agano lilipoonekana wakati wote, ilionekana ni Mungu yuko pale, si ndio? Kwani sanduku alikuwa ndio Mungu? Kwa nini lilikuwa watu wanaamini kwamba ukipita eneo lenye sanduku umepita eneo ambalo Mungu yupo? Sanduku likiwapo katikati yenu, wanafahamu kwamba hapa Mungu yupo. Ni kwa nini? Na kuna wakati hata walipokuwa wakienda vitani, walipolibeba lile sanduku lilipoingia eneo la vita, hata adui alikuwa anajua kwamba hapa biashara imeisha. Kwa nini? Yaani kwamba ni sanduku tu likiwepo, anafahamu hapa ushindi umepatikana. Kuna wakati Daudi alikuwa ameagiza sanduku liletwe. Lile sanduku lilipokuwa likiletwa, wanacheza, wanaimba, linakwenda. Sasa lile sanduku wanasema, maandiko yanasema ng'ombe akakungua, yaani kama lile sanduku likataka kudondoka. Uza akaenda ili aliweke sawa. Alipigwa Uza. Na pale pale Daudi akasema lisije kwangu, pelekeni huko. Pelekeni kule. Kule liko kwenda kwa Obed-Edom. Anasema lilimbariki sana. Obed-Edom alibarikiwa sana. Mpaka Daudi akasema lileteni, rudisheni huko, lije kwangu. Kama limembariki. Sasa na linavyokuja unaona Daudi anakwenda anacheza mbele ya lile sanduku. Pasipo kujali yeye ni mfalme. Anasema kila baada ya hatua sita alichinja ng'ombe. Ili sanduku ni nini? Je, sanduku Lenyewe ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikijaribu kutafuta kujua kwa nini ilikuwa na heshima na hawa wenzetu, huyu Mungu wao walitoka naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walitoka naye wapi? Na kwa nini sanduku likawa linaonekana lina heshima kabisa kubwa ya kwamba ni Mungu anaingia, kwamba hapa ni Mungu anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Chuma chuma, nondo nondo, moto moto. Kutoka 40, Kutoka sura ya 40, Kutoka sura ya 40, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaisimamisha hiyo maskani ya hema ya kukutania, nawe utatia ndani yake sanduku la ushuhuda, nawe utalisitiri hilo sanduku kwa pazia. Amen.
Amen.
Sanduku la nini? Sanduku la nini? Ni sanduku ambalo lilikuwa limebeba shuhuda ndani. Kwa hiyo kila wakati walipoliona lile sanduku, ni matendo makuu ya Mungu yaliyowahi kutendeka, walikumbushwa. Kwa hiyo si Mungu alikuwa ndani ya lile sanduku, lakini lile sanduku lilibeba shuhuda za kazi ya Mungu. Na ndiyo wakati mwingi walikuwa na uhakika na Mungu waliyekuwa wakimwabudu kwa sababu ya lile sanduku, kwamba wao wakiliona sanduku wanajua sanduku limebeba shuhuda. Huyu ni Mungu ambaye alikwisha wahi kufanya na mahali fulani, ni Mungu ambaye alikwisha kutenda mahali fulani. Huyu Mungu hata sasa anaweza kutenda tena. Kwa sio sanduku tu lilikuwa ni sanduku. Mungu hakuwamo mle ndani ya sanduku, lakini sanduku lilibeba kazi ya Mungu, lilibeba shuhuda za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingi lilikuwa linawapa uhakika. Kumbuka wasema huyu ni Mungu aliyetenda wakati ule, hata sasa aweza kutenda. Na kwa nini tunasema ni sanduku la ushuhuda? Kwa nini ni la ushuhuda? Kwa nini la shuhuda? Kwa nini ni sanduku la shuhuda? Ni la shuhuda kwa sababu ndani yake vilikuwamo vitu ambavyo vilikuwa ni kumbukumbu ya kazi ya Mungu, matendo ya Mungu. Mle ndani ilikuwa amri 10, zilikuwa sheria kwa ujumla, Torati iliwekwa mle ndani. Katika shuhuda sisi kwenye maisha yetu, hebu ngoja nisome kwanza hapa ili unielewe nazungumza nini, ili unielewe ninachokizungumza. Tusome kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 11. Nasoma. Anasema basi mambo hayo yaliwapata wao. Ingawa nikisoma usipende. Anasema basi mambo hayo yaliwapata wao, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Ni mambo gani? Ni mambo yaliyowapata hawa Wanaisraeli walipokuwa huko jangwani. Ukisoma huko juu anaeleza walipokuwa jangwani, walipokuwa katika safari, kwamba yote haya walipotembea na Musa yakaandikwa kwenye kitabu kwa jinsi yaliwapata wao, kwa jinsi ya mifano, kwamba wao walikuwa ni mifano ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Amen.
Amen.
Sasa hili sanduku pia lilikuwa ni mfano wa sisi. Wao walikuwa wakilibeba sanduku la mbao lililopakwa ama lililowekwa dhahabu nje, lililofunikwa kwa dhahabu, kwamba ni ushuhuda wa kazi ya Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao mioyo yao ilikuwa ni migumu. Walikuwa na mioyo migumu kuzikumbuka shuhuda za Mungu. Walikuwa wana upagani mwingi kichwani, lakini ni nyakati ambazo sasa Sio sanduku limepotea, hatukutakiwa kuwa na shuhuda. Hata sasa Mungu anataka akae kwenye shuhuda, anataka aishi kwa shuhuda. Sisi tuwaambie watu huyu ni Mungu kwa shuhuda za kazi yake kwenye maisha yetu. Amefanya nini kwangu? Amefanya nini kwako? Basi tumuonyeshe mtu na tuwaambie watu kwamba huyu ndiye Mungu aliyeniokoa kwa zile shuhuda. Kwa maana wao walikuwa wakiwaonyesha watu Mungu wao kwa lile sanduku. Sisi tunahitaji kumwonyesha Mungu kwa kazi aliyofanya kwenye maisha yetu. Kafanya nini kwako? Kafanya nini kwako? Kwa hiyo ndio tu sanduku liwe ni ndani ya moyo wangu. Kazi alizofanya ndani kwenye maisha yangu, hizo ndio liwe sanduku la agano tuliloagana mimi na Mungu. Siku niliyokata shauri kuokoka, nilipofanya maamuzi, makubaliano yetu yaliyo ndani ya moyo, makubaliano yetu niliyoyafunga ndani ya moyo, ndio liwe sanduku ambalo nitalibeba na kwenda kuwaonyesha wengine kwamba huyu ndiye Mungu aliyeniokoa, nitakayemtumikia na nitakayemtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wao kwenye sanduku lao lile walilokuwa wakilibeba, utaona waliweka mle hicho kitabu cha Torati, right? Lakini ni Mungu ambaye sasa anatamani, ana shauku ya kupata watu ambao hawatabeba gumbao. Anatamani kupata watu ambao ndani ya mioyo yao wataziweka shuhuda zake. Haleluya. Hebu naomba tusome Ibrania 13. Ibrania 13. Is it 13? Ibrania 10, Ibrania sura ya 10. Ibrania sura ya 10, nasoma mstari wa 16. Anasema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaziandika, anasema nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Sasa hivi sio anatamani kile kitabu cha sheria ambacho kiliwekwa ndani ya sanduku kiwe ndani ya moyo wangu. Nisimwogope Mungu kwa sababu ni sheria imo kwenye kitabu, kwa sababu ni maandiko yameandikwa, lakini ni mheshimu Mungu na kuogopa kufanya dhambi kwa sababu shuhuda zake ziko ndani yangu, sheria yake iko ndani yangu, na kwa kuwa iko ndani yangu, mimi popote nitakapokuwa sheria hiyo itakuwa ikifanya kazi, kwa sababu iko kwenye nia yangu. Unajua kuna kumbadilisha mtu kwa sheria, lakini sio kwa nia. Yaani usibadilishe nia. Yaani nia yake ikawa haijabadilika. Kuna mtu anaweza kaa na kutii. Yaani ukimwambia kushoto anakwenda kushoto, kulia anaenda kulia, tembea mbele anakwenda mbele, lakini kwenye nia yake, dhamira yake haingetaka hata kidogo kwenda mbele, wala ukimwambia kushoto asingetaka kugeuka kushoto. Lakini Mungu anasema nitaweka kwenye nia zao. Yaani itakuwa ni nia yangu. Mahali anataka Mungu niende, ndio nia yangu itakuwa kwenda huko. Yaani nia yangu ni kwenda huku. Kwa Mungu anaposema ongeza hatua, Mungu anasema ilikuwa ni nia yangu kwenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Wao walibeba sanduku la mbao, sanduku la shuhuda la mbao lililopakwa dhahabu. Lakini Mungu anataka mioyo yetu iwe ndilo sanduku litakalobeba ushahidi, ambao popote umeingia gerezani ni utakuwa nalo hilo sanduku. Iwe umekwenda ni eneo lolote ambalo ni la hatari, lakini ushahidi na kumbukumbu zitakuwa ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu ambaye aliniponya ugonjwa huu. Hata hapa Ninaweza kumwabudu. Mpendwa, hawa watu ambao tunaambiwa wao walifanya haya yote, ilikuwa ni kwa jinsi ya mifano. Ilikuwa ni mifano kutuonya sisi ambao tumezingiriwa na miisho ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kutuonya sisi. Hawa wenyewe kwa sababu walikuwa wakiliheshimu sanduku kwamba Mungu yuko ndani, akiwa mbali alikuwa anaweza kuachana na huyo Mungu. Na kuna nyakati walimwacha huyo Mungu ingawa sanduku lipo. Kwa nini? Kwa sababu wao ni waliongozwa kwa sheria. Ndani ya mioyo yao nia zao hazikubadilika. Mungu anataka hizo shuhuda ziwe ni ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu. Na kwa hizo twaweza kumwabudu Mungu mahali popote. Mpendwa, kumwabudu Mungu kwa sababu ya kundi la watu, kwa sababu mpo wengi, huyo ni Mungu wa kwenye sanduku la mbao. Kutaka, yani kwamba utamsifu Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye amefanya kwenye maisha yako moja kwa moja, na moyo wako unakushuhudia. Huo ndio ushuhuda ambao Mungu angetamani. Hakuna mtu ambaye Mungu hajafanya kati yetu. Hakuna, hakuna. Mpendwa, sisi ni watu wa kujisahaulisha. Ni watu wa kujisahaulisha, lakini ni Mungu ambaye amefanya zaidi, zaidi, zaidi ya ambavyo tuliomba. Yaani hivi tulivyo, mimi nikuhakikishie, siku uliyokuwa unaokoka au siku uliyoingia kwenye hii imani haukuwa hivi na haukuota kwa hivi. Mimi sikuwahi kuota kwa hivi. Mpendwa, ukweli kabisa wa kutoka ndani. Siku niliyokwenda kwenye kanisa hili sikuwahi kuwaza kwamba siku moja mimi nitasimama mbele kuwahubiria watu. Sikuwahi. Sikuwahi hata siku moja. Sikuwahi kuwa na wazo kama hilo. Kwa hiyo hata kusimama kwamba Mungu kunitoa kutoka kwenye udhaifu ule, hata kunipa na nafasi ya kuongea na mtu mwingine, kuna mahali umenisogeza zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya fikra zangu, kwamba Mungu awe ni mimi yule ambaye alikuwa ni mchafu, ni navaa vibaya. Mpendwa, ngoja nikwambie, Mungu kama kutusaidia ni ametusaidia sana, na kipimo cha ametusaidia, kamtafute rafiki yako ambaye alikuwa rafiki yako sana wakati ule na amegoma kumkubali Mungu, kamwangalie yuko kwenye hali gani, utakavyokuwa unamuona ujue ndivyo ulikuwa. Ama mtu mwenye sifa zinazofanana na wewe ulivyokuwa wakati, kamwangalia alivyo, ndivyo ulivyokuwa. Mpendwa, kuna nikutana na watu, mimi kwa mfano marasta hawa, huwa nawaangalia nasema, Mungu mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa sababu naona umenisaidia sana. Kwa namna unavyoona unakuta ni mchafu, ila anajiona janja yani. Yaani na mwendo kabisa, mwendo tu fulani yani. Haoni mchawi. Haoni mchawi. Haoni mchawi. Haoni mchawi, ameshapiga na kachui. Haoni mchawi. Ndio nasema Mungu, mimi nilikuwa hivyo. Hapana, nakushukuru. Ninakushukuru. Mpendwa, hapana, Mungu ametusaidia sana. Mimi amenisaidia sana. Nakumbuka kuna kipindi yaani ilikuwaga mimi kununua shati ya mikono mifupi nilikuwa siwezi. Ni shati ya mikono mirefu umekunja huko. Alafu shati haifunguagi vifungo. Vifungo viko wazi. Havina kazi vifungo. Kwa yani ni hivyo tu yani. Mkanda mweusi. Mimi kanda ilikuwa nikinunua nanunua mkanda wenye mirangi rangi ile ya kilastarasta ndio umefunga ule mkanda hapo. Basi hapa mbele una jani la bangi hapa. Una jani la bangi hapa mbele. Basi hapo yani ndio unaona yani hapa. Yani hapo nimemaliza hapo. Sasa unasema Mungu, Hapana, nilikuwa na uchizi kabisa. Na Robert, mtumishi Robert siku moja akasema, nakumbuka ibadani napo akasema ulikuwa unaelekea kuwa chizi wewe. Ukweli kabisa mimi ningekuwa chizi. Ningekuwa chizi. Kwa ujioni. Lakini kwa sasa kuna wakati tunapotazama wengine unasema Mungu umenisaidia. Umenisaidia sio kidogo. Umenisaidia sio kidogo, ni sana. Sasa Mungu hakutusaidia ili tubaki kama hatukusaidiwa. Mpendwa, ni kama kuku ambaye ulikuwa unamsafirisha. Huyo kuku kasafiri umbali mrefu, kafungwa kamba, umemfungua huyo kuku, ametulia pale pale. Hana mpango wa kuondoka, ni ametulia, anajua mimi ni wa kufungwa. Ndivyo tulivyo. Mungu katufungua, lakini tumebaki tumetulia pale. Hapana, hapana, ni Mungu aliyetufungua. Tuonyeshe furaha ya kwamba wewe kuku, nilikupa mabawa huo unaruka, nilikupa miguu unatembea. Hapana. Hebu huyu Mungu anaishi yeye kwenye shuhuda. Uthamani wa uungu wake na kwamba ni Mungu unaonekana kwenye shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, hebu huyu Mungu tumwabudu sawa na alivyotusaidia. Tumwabudu tu sawa na alivyotusaidia. Sawa na alivyotusaidia. Sababu mara nyingine nasema Mungu, kama tulikuwa tunafanya hivi vingine kule kule kule, huku kwa nini? Mimi mpendwa nasema hivi, mimi ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kukaa kwenye kundi la watu. Mahali sijui wanasema sijui story. Watu wanapiga story sijui. Sielewi. Nilikuwa sielewi. Zaidi sana naweza nikawepo kwa dakika chache. Na hapo nikikaa sio kwa watu wenye maneno mengi. Wenye maneno mengi hapana. Sasa wavuta bangi hawanaga maneno mengi. Kwa mkikaa hapo ni kuvuta tu. Unakuta ni kuvuta na maneno yanayoongelewa sio yale ya huko mtaani. Yaani mpendwa, ngoja nikwambie. Mimi nashangaga mpaka sisi eti umeokoka kabisa, umeokoka, unampenda Yesu. Ila unakuta story bado za zamani au za nje kule. Hapana. Yaani mpaka wavuta bangi wenyewe hawanaga story hizo. Yaani wenyewe wakikaa unakuta ni story, unajua mwanangu, unajua lile songi lile mwanangu, lile la bobu lile. Yeye naelewa sana lile mwanangu. Unajua rasta and peace and love, yani unajua lazima tuishi kwa amani, kwa upendo. Lakini serikali kama hivi sijui unaona inakandamiza watu, si lazima tuwe watu ambao tutaleta suluhisho. Unakuta mtu mwenyewe amechoka, ila ninakwambia kwa sababu nakumbuka serikali dhalimu tulikuwa tunaita Babylon. Yaani ni kama utawala wa Babeli ulivyo, si Babylon shetani. Yaani hata mtu muovu, yaani kukuta kuna mtu ni kabinti sio labda au ni kijana ni malaya malaya au mwizi mtaani, unasema yule toto la Babylon lile. Sasa unakuja kuona tulikuwa hatukai tukajadili, sijui umeona mtu amenunua gari jipya sijui huku. Kwa nini sisi tukikaa tunajadili magari mapya hatumjadili Yesu aliyetutoa? Kwamba hatuzungumzi Mama Sara, Mungu aliyeniokoa kwa kweli, kuna amenitoa tabia fulani ambayo ilikuwa ni mbaya, ambayo jamii haikutamani hata. Kwa nini hatujadili hayo? Tukijadili una biashara ngumu saa hizi. Kwa nini tujadili hayo? Kwa nini? Kwa nini? Lakini kama tungejadili shuhuda za Mungu kwenye mioyo yetu, mpendwa, hata biashara zingekataa. Tungesema kwa kweli nilikuwa kwenye biashara imegoma, lakini najisikia moyo una amani sana kwa namna sikuwahi kuwa hivi. Zamani nilikuwa nikienda kufanya kazi nisipopata pesa, moyo ulikuwa unaumia sana, lakini sasa namuona Mungu amejaa. Yaani kwa tusijadili haya? Kwa tusijadili haya? Kwa tusijadili kazi ya Mungu kwenye maisha yetu? Mmekaa Kipara na Alexi, unaanza kusema Ya, kazi tumefanya hata hela hawajatulipa mpaka saa hizi. Kwa msiseme kwamba mpendwa, tumshike Mungu sana. Tulipigwa kwenye zile ndoa zile. Kwa tusiseme haya.